Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kwenye Sport Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. Leo niko na wachambuzi wangu hapa ambao tutaenda kuangazia baadhi ya wachezaji wa gharama sana ambao wanapatikana Da Young Africans msimu huu wa mwaka 2020, mwaka 2021. As we know kwamba Da Young Africans ni moja kati ya klabu ambayo imefanya usajili mzuri sana, na tunajua kwa sababu tuliona mechi ya ufunguzi ambao walicheza na timu ya Burundi Ignore, moto uliwaka ile kinoma noma. Sasa kwa kuanza kabisa direct moja kwa moja, wachezaji ambao inasemekana wana gharama kubwa katika kikosi cha Da Young Africans ni pamoja na mzungu mmoja kati ya mtu mwenye nyota, wanamuita Neymar, wanamuita nani? Huyu hapa anaitwa Carlinhos. Bwana Carlinhos, inasemekana dau lake ilikuwa thamani ya milioni 400 mezani cash. Bwana Abdulaziz, bwana wewe hii kwanza unaionaje?
Ni usajili bora kabisa kuwahi kufanyika hapa nchini Tanzania, hususan katika ligi kuu. Pia tunajivunia sana kutokana na uwepo wa wachezaji wa kigeni hususan kama Carlinhos. Ukiona Yanga inatenga dau la zaidi ya milioni 400, ina maana kweli ile kauli mbiu yao ya kwamba Yanga mabadiliko inaanza kutimia sasa hivi. Tunaona jinsi gani Yanga wapo serious. Lakini ukiachana na Carlinhos, anaweza kuwa ofa Yanga kutokana na uwezo wake uwanjani, tukiangalia clip, tukiangalia skills zake, tukiangalia kazi ambayo ameshawahi kufanya huku alipokuwepo Angola mpaka anakuja Yanga, tunaona kwamba Yanga sasa hivi inaenda kuwa tishio hususan katika maeneo ya kati pale. Tukiangalia wapinzani wa Yanga hususan Simba, Azam wanakuwa vizuri sana katikati kwa maana midfield. So Carlinhos anakuja kuofa kitu kingine kabisa na kitu kipya. Ukiachana na hivyo, Carlinhos ni moja kati ya wachezaji ambao wana muonekano, anasema physical exposure, kwamba wana muonekano mzuri. Simba wanao Gerson Fraga, lakini Yanga wanao Carlinhos. Ina maana Carlinhos anakuja kuofa pia masuala ya matangazo. Tukiangalia Yanga wanakuja kutangaza bidhaa zao, biashara zao hususan katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na vitu vingine. So Carlinhos, Yanga mimi nahisi wamelamba dume kutokana na usajili mkubwa. Tunaona Carlinhos ni moja kati ya wachezaji ambao wanaongelewa sana na tumpe nafasi kubwa kwanza katika kikosi cha Yanga.
Lakini bwana Abdulaziz, kuna wachezaji wengi pale Yanga ambao kama moto wanawasha kweli kweli. Hebu tuachane nao kwanza. Tuje kwa wachezaji wa pili wenye thamani kubwa katika klabu ya Da Young Africans, tukianza na Tuisila Kisinda. Bwana Tuisila ulimuona, lakini Tuisila
Tuisila Kisinda, bwana Baraka Mpenja amempa jina la TK Master. Anakiwasha sana. Mimi nadhani Tuisila Kisinda ni moja kati ya watu ambao wamekuja kuwasaulisha Yanga machungu ya Bernard Morrison, kwa sababu kitu ambacho amekionyesha tu katika siku ya wananchi ni kitu pekee ambacho watu wamempenda sana. Amecheza kama left wing, lakini ameonyesha jinsi gani ana makeke, ana zile mbwembe ambazo hata zile za kupanda mpira za Bernard Morrison zinaweza zikasaulika. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi sana, tutegemee burudani, lile soka pila biriani kutoka Dar es Salaam Young Africans tunaweza kulitegemea na kushuhudia msimu mzuri sana wa mwaka 2020 na 2021 kuliko msimu uliopita. Tuisila Kisinda TK Master na mtabiria makubwa sana, magoli zaidi ya 15 na assist nyingi sana. Tumtegemee Tuisila Kisinda.
bwana ukimtaja Tuisila Kisinda huwezi kumtaja mtu anaitwa Tunombe Mukoko. Bonge moja au tunahitaji midfielder pale katikati.
Yeah.
Bwana, ilikuwa tarehe ngapi ile siku ya wanajangwani?
20
Ilikuwa tarehe 20 Agosti bwana. Tuisila pamoja na Mukoko Tunombe walikiwasha kweli kweli pale katikati. Usajili wao inasemekana kwamba walikost Yanga thamani ya milioni 500. Yaani kuvunja mkataba wa Tuisila Kisinda pia na Mukoko ilikuwa kila mmoja thamani yake ni milioni 250. Hapo tunakuja mwingine huyu ametoka Layol Sport, anaitwa Michael Sapong. Baraka Mpenja amemwita jina la G Machine, au sio? Au Goal Machine. Bwana huu thamani yake inasemekana kwamba mkataba wake ulivunjwa kwa thamani ya milioni 200. Umemwonaje kwanza Sapong?
Sapong ni moja kati ya mafuadi bora sana ambao nimewahi kuwafuatilia tangu nikianza kufuatilia soka la nje East Africa, kwa maana na naona Sapong amekuja kuziba pengo la Uhaba wa magoli pale Dar es Salaam.
Molinga.
Molinga ni mtu ambaye tunaweza tukamsahau kwa sababu Sapong tumeona anaofa vitu vingi. Mwili wake tu unatosha kabisa kuwatisha mabeki hususan wa ligi kuu Tanzania bara. Angalia kichwa alichokipiga juzi katika mechi dhidi ya Igono, watu wakajiuliza kile ni kichwa au shuti. Bonge moja la heda, ni striker ambaye ana muonekano, striker mwenye nguvu, mwenye akili pia. Pia tunaweza tukasema ni moja kati ya watu ambao wataonekana sana katika list ya top scorers wa ligi kuu Tanzania bara. Usajili wa milioni 200, naona Yanga pia wamelamba dume. Usajili
Sasa hapa Abdulaziz bwana, kama unakumbuka kipindi ambacho bwana Sapong amepiga kile kichwa chake, Baraka Mpenja alitania kwamba inawezekana kichwa chake ni cha thamani ya milioni 200. Wa tano bwana, kwenye mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi, Yakub bwana, zilianza story kwanza, akaenda kupokelewa pale airport. Wananchi wakajitokeza bwana kwa wingi, alafu pia Yakubu hiyo siku hakutokea mpaka siku ya mwananchi. Pia nayo ikapita, ukawa na misemo mingi bwana. Upande wa pili wanasema kwamba inawezekana Yanga wamemkosa huyu jamaa. Huyu jamaa bwana, thamani yake nimesikia ni inasemekana ni milioni 100. Yakubu hatuwezi kumzungumzia sana kwa sababu bado hatujaona performance yake, tukiachana na zile clip videos ambazo tunaziona tu YouTube. Tuingie katika wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani this time Tanzania sisi tumekuwa tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Tuna watu kama kina Bakari Nondo Mwamnyeto. Inasemekana kwamba ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amesajiliwa kwa thamani ya zaidi milioni 100. Tukuzungumzie kidogo mapokezi ya Carlinhos, Tuisila Kisinda na Mukoko.
Masuala ya mapokezi inadhihirisha kabisa kwamba Yanga na dhima yao ya Yanga mabadiliko inazidi kuimarika, hususan katika masuala ya kuwekeza pesa. Tunaona wadhamini wa Yanga GSM pamoja na wadhamini Taifa Gas, Afya wanazidi kuwekeza pesa ili kuona furaha ya wanayanga inaweza kurudi. Sasa ili kurudisha furaha ya wanayanga, wanayanga nao wanasupport, wanaonesha jinsi gani wanawapokea wachezaji wao. Walimpokea Carlinhos juzi akaposti katika ukurasa wake wa Instagram kule kwao, japo wameshangaa sana ni kitu gani, ni ukubwa gani ambao Carlinhos anao mpaka apokelewe na watu wengi kiasi kile. Lakini tukiangalia mapokezi pia ya Tunombe na Tuisila Kisinda ni moja kati ya mapokezi makubwa sana yaliyofunga mji. Foleni ilikuwa kubwa sana siku zile, nadhani nafikiri 20 Agosti, tarehe 20 Agosti ni moja kati ya siku ambayo itakumbukwa na wanayanga. Wamepokea watu vizuri sana na muhimu ni kuwasubiria, kwa sababu tumewapokea vizuri, ni kuwasubiria tuone wanafanyaje. Lakini kwa msimu huu nahisi apatachimbika na nategemea kuiona Yanga katika ile tukiangalia listi ya timu zinazoongoza pale, basi na ushindani uweze kuwa mkubwa sana. Yanga anaipa nafasi kubwa sana.
Bana, lakini watu wengine ni Tunombe Mukoko na Tuisila Kisinda. Bwana Kevin Shayo bwana, nasikia kuna story kidogo ulikuwepo nayo kuhusu siku ya mapokezi ya Tuisila Kisinda na Tunombe Mukoko. Nasikia kuna watu bwana walicheza na simu ya Engineer Hersi bwana. Ilikuwaje ile?
Ukumbuke kwanza story ilivyokuwa ni kwamba watu wengi sana walijaa pale katika mapokezi. Kulikuwa na watu mbalimbali. Hasa watu wengine walikuwa wanadai katika watu waliofika pale huenda wengine walikuwa ni mashabiki wa Simba wamekuja kushuhudia tu vifaa vikali ambavyo vimeshushwa pale. Unaelewa vizuri? Kwa maana hiyo sasa katika ile tukio lilotokea mwisho wa siku inasemekana lakini simu ya bwana Engineer Hersi ilipotea katika mazingira ya kutatanisha, na baada ya simu ile kupotea, kwa mujibu wa maneno yake, anajiita balozi kiherehere wa Yanga huyo Baba Levo mwenyewe alisema kwamba simu ile pale mfuniko wake ulipatikana upande wa pili.
Semaje?
Ule mfuniko kupatikana upande wa pili ndo watu hawajaelewa, je, ni nani aliyefanya kile kitendo? Ni nani ambaye alituma ile simu ikaja kuchukuliwa na ule mfuniko baada ya kupatikana ni kipi ambacho kinaendelea? Hayo ni maneno tu ya balozi, inawezekana ni kwa mujibu wa utani wa jadi au inawezekana vile vile ikawa ni kweli. Sasa hatujui sisi. Wewe ambaye unaifuatilia na kusikiliza, basi hebu drop comment yako, unahisi kitu gani ambacho kinaendelea hapo katikati?
Bana, hii ni Sport Chamber, tukiangalizia kuhusu vita ya namba pale katikati. Haruna Niyonzima, Tunombe Mukoko, tunakuja tunampata Faisal Salum, fundi wa mpira Tanzania kwa mujibu wa Antonio Nugaz, lakini pia tuna mtu kama Abdulaziz Makame, na nani mwingine bana?
Bui Abdulaziz Makame Bui, kuna Carlinhos umemwacha.
Carlinhos. Hivi unahisi pale Da Young Africans ni nani asipongeza jitihada kidogo anaweza kukaa nje hadi msimu unaisha?
Ushindani wa namba unakuwa mkubwa sana kutokana na kikosi kipana ambacho Yanga sasa hivi pia inajivunia. Tumeona hata msimu uliopita timu ya wapinzani wa Yanga kwa maana ya Simba walikuwa wanajivunia kukuwa na kikosi kipana. Ni kitu kizuri sana ambacho kinamofa kocha kuweza kuchagua kikosi chochote ambacho anakihitaji. Lakini kuhusiana na kujitahidi kujikaza ili uweze kumaintain namba ni jukumu la wachezaji wenyewe. Tukimwangalia Abdulaziz Makame Bui ni moja kati ya ma midfield wakali sana, ma midfield ambao wana uwezo mkubwa sana, ni muhimu tu kupata nafasi. Lakini tukimwangalia Haruna Kizima na Niyonzima, umri unaenda, lakini wanasema kama utamuamua unavyozidi kukua basi utamu ndo unazidi kuongezeka. Tunaona kitu ambacho Haruna Niyonzima anakiofa. Kwa hiyo mimi nafasi kubwa sana naweza kumpa Carlinhos ambaye ameweza kuonyesha dakika 2 tu dakika 3 katika siku ya wananchi, ameweza kuonyesha makubwa sana. Lakini Haruna Niyonzima tutegemee kupata mchezo mzuri sana, lakini bila kusahau kipenzi cha wanayanga sasa hivi ni Faisal Salum Toto. Ina maana tunaweza tukategemea mambo makubwa sana. Kwa hiyo ni msimu mzuri sana, tunaona tangu maandalizi msimu unakuwa mzuri, lakini pia tutegemee ushindani mkubwa sana wa namba kutokana na yule ambaye atakajitahidi, lakini watu wote wana uwezo wa kuanza kutokana na usajili wa Yanga umefanyika vizuri sana.
Wasiwasi wangu mimi upo kwenye ma strikers. Yanga sasa hivi haijafanya makosa. Hatujaona mechi hata moja, of course zaidi ya ile ya ufunguzi siku ya mwananchi, Yanga Day, wananchi wenyewe wanavyoita. Yakuba alikuwa hayupo, lakini ni kwa kihistoria ni mmoja kati ya mtu ambaye pia alishawahi kukipiga na Simba hapo katikati kwenye klabu bingwa. Hivi unahisi Ditram Nchimbi Duma na Michael Sapong watafua dafu kweli kwa Yakub na G Machine?
Hapo katika masuala ya katika sekta nzima ya forward, tukiangalia forward line ya Yanga ni forward line kubwa sana ambayo inaweza ikajitamba kwamba hili ndio jeshi letu ambalo tunaliamini liweze kufunga magoli zaidi ya 50, zaidi magoli 60, kama tukiangalia utatu mtakatifu ama uwili mtakatifu uliokuwepo kwa John Bocco pamoja na Meddie Kagere, ni uwili mtakatifu ambao uweza kuzaa matunda mengi sana. Kwa hiyo katika ushindani wa namba kabisa katika forward line ya Yanga tunaweza kuona kwamba ushindani ni mkubwa sana, lakini wachezaji wetu wa ndani wengi huwa wana hofu kidogo kwamba wanapokutanishwa na mapro, yani kutoka nje. Kwa mfano huyu Michael Sapong, lakini na Yokuba huyu hapa, Yokuba Sagne, moja kati ya mafuadi ambao ni tishio kabisa. Tukiangalia rekodi zao huko walipokuwepo walikuwa tishio. So tunamkompea na Waziri Junior ambaye ni top scorer wa Tanzania, akitokea katika timu ndogo kabisa ya Mbao, unaona jinsi gani imeshuka daraja, unaona kabisa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana.
Wameshuka daraja.
So ni jitihada zao binafsi, lakini tuwaambie kabisa hawa mafuadi wa kutoka nje kwamba tunao mafuadi wetu ambao wana uwezo mkubwa sana. Unaweza ukashuhudia kwamba hata katika magolikipa wa Yanga alikuwepo golikipa wa kutoka nje Faruk Shikalo, tukiamini kwamba anaweza akaanza, lakini kwamba mtu kutoka ndani ya Tanzania Metacha Mnata amedhihirisha kwamba ana uwezo. Kwa hiyo hata wa nje pia wasijibweteke kuona kwamba ametoka nje ndo ana uwezo mkubwa. Waziri Junior anaweza akafanya mambo makubwa sana, lakini na expect goal machine Sapong akafanya mambo makubwa pia.
Bana, tumalizie leo kwenye Sport Chamber. Mimi naitwa Kendrick, lakini pia nilikuwa na Abdulaziz, nilikuwa na kijana wetu mwingine ambaye anaitwa Kevin. Tukiachana na hayo, kuna mmoja kati ya usajili pia Yanga imefanya mabeki wa kulia, beki wa kushoto namzungumzia Yasini Mustafa, lakini huku kwenye namba ambayo ilikuwa inakamatiliwa na mmoja kati ya kipenzi cha mmoja kati ya vipenzi vya mashabiki wa Da Young Africans, namzungumzia Juma Abdul Mnyamani. Nafasi yake bwana this time imechukuliwa na Kibwana Shomari. Tumalizie malizie hapo kwa haraka haraka. Unahisi Kibwana Shomari atawapa wananchi kile ambacho alikuwa anawapa Juma Abdul?
Ni experience nzuri ambayo Kibwana Shomari amekuja kuipata, mtoto mdogo kabisa akitokea Mtibwa akija kukiwasha sana, lakini pale anakuwepo yeye na Paul Godfrey Boxer, moja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa hiyo akikosa uzoefu Kibwana Shomari anaweza akapata uzoefu pia kwa kaka yake Paul Boxer ambaye naye alikuwa na misimu mizuri kabla ya majeruhi. So Kibwana Shomari tumeona kitu ambacho amekifanya katika siku ya wananchi, amepandisha, amemwaga maji mengi sana. Tunaweza tukamsahau Juma Abdul, lakini kwa Yasini Mustafa naye tunaweza tukamsahau Jafari Mohamed.
Anacheza kwa kiwango kikubwa sana.
Kiwango kikubwa sana, wachezaji ambao tukiwalea sisi kama Watanzania basi tunaweza tukapata matunda makubwa sana. Yasini Mustafa left back mzuri zaidi, Kibwana Shomari right back mzuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia msimu mzuri sana, wachezaji ambao wamesajiliwa kwa gharama, lakini wachezaji ambao wamesajiliwa kwa mbwembwe pia, lakini ni wachezaji ambao wamesajiliwa Kwa shauku kubwa ya mashabiki wa Yanga, tutegemee msimu mzuri sana, tutegemee Yanga mpya, Yanga ya mabadiliko. Nawapa nafasi kubwa sana Yanga.
Bana, hii ilikuwa ni Sport Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. Bana, mimi naitwa Kendrick.
Mimi naitwa Abdulaziz Shomari.
Anaitwa Kelvin.
Sawa.